Bismillahir Rahmanir Rahim. Qala muallifu rahimahullahu ta'ala wanfa'na bi'ulumihi amin. Inna ahsana alhadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Allahumma inna nas'aluka ridwanaka wal janna wa na'udhu bika min sakhtika wan nar. Aya yetu bado ni ile ile, aya 23 ya Suratul Isra. Wa qada rabbuka an la ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana, mpaka mwisho wa aya. Leo tunaingia sehemu ya nne ya somo letu. Tunaingia sehemu ya nne ya somo letu ambayo tuliipa kichwa gani?
Sababu za kuchagua mada hii ya wazazi.
Sababu za kuchagua mada hii ya wazazi. Mtomba radhi, ninakohoa kohoa sana, kwa hiyo sauti langu limezidi kuwa baya. Ni lazima tujue sababu au umuhimu wa kuisoma somo, kulisoma somo la haki ya wazazi. Nimeleta sababu 16 au vipengele 16 vinavyoonyesha ni muhimu tusome haki za wazazi. Na kwa sababu somo letu la bila maswali linakwenda nusu saa, itabidi tuzigawe hizo. Leo tusome A, kesho tutasoma B. Tumegawa karatasi. Pale chini kuna kimchoro. Kuna kimchoro pale chini. Sheikh Nyembo, itabidi tutolee kopi kama mbili tatu hivi, na wengine hawajapata. Inshallah, Mwenyezi Mungu akubarikie. Ni kujitolea. Mimi hapa ninatoka kupokea vitabu vimelipiwa na mtu yuko Uarabuni. Kafanya kazi mko Dar es Salaam, nimepokea leo Zuberi. Ndio hivyo, kila mtu afanye kwa uwezo wake. Hebu tusome pale nilipoweka kimabano. Panasemaje?
Wala khaira fi ibadatin la ilma fiha wala ilmin wala fahama fihi.
Kauli hiyo imezungumzwa na Sayyidina Ali karamallahu wajhahu. Hicho ni kitabu kinaitwa, hiyo nimetoa kwenye kitabu kinaitwa Min Mawaidhi, Min Mawaidhi. Iko pale juu, Iko pale juu. Sisi tunalala, lakini kuna watu shekhe hawalali. Kuna watu hawalali, wanaigama tu. Huyu amechukua mawaidha yaliyotolewa na mitume na maswahaba na tabi, akatunga kitabu. Kwa hiyo katika mawaidha ya Sayyidina Ali alipokuwa siku moja akiwaidhi, alipata kusema hayo maneno yanayosema la
Wala khaira fi ibadatin la ilma fiha,
hapo, wala khaira fi ibadati la ilma, hakuna kheri yoyote, Hakuna kheri yoyote mtu kufanya ibada ambayo haijui. Ukifanya ibada ambayo huijui, hakuna kheri humo. Na ndiyo maana aya ya kwanza ni ikra, kusoma kwanza. Lakini haitoshi tu kufanya ibada na elimu. Pia anasema
Wala ilmin la fahma fihi,
wala hakuna elimu ya mtu ambayo haelewi. Na leo tuna magomvi sana kwa sababu ya kutoelewa tu. Tunatofautiana kuelewa tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema unapoingia mwezi wa Ramadhani, kithirisheni mambo manne: ashhadu an la ilaha illa Allah, nastaghfirullah, na muombe pepo na mjilinde na moto. Ni hadithi, tena hadithi sahihi. Sasa unakataaje wewe? Watu wamechukua wameweka kwenye ashhadu an la ilaha illa Allah, nastaghfirullah, nas'aluka jannata ilahi wa na'udhu bika minan nar. Yote manne yapo, tunatofautiana kuelewa tu. Kwa hakuna elimu yenye manufaa ambayo hujafahamu. Na tukiwa uhai na salama siku zijazo nitamwomba Sheikh Musa anipe nafasi kama msikitini nidarsishe Safina Tunajaa peke yake. Safina Tunajaa. Tunafanya ibada hizi hatuzijui vizuri. Kwa mfano, suna za swala ya fardhi ziko zaidi ya 513. Sasa hakuna khairi kwenye ibada ambayo haifanywi kielimu. Mfano, hata hapa misikitini kwetu hapa wako watu wanawahi mapema, lakini wanasalia safu ya tatu ya nne. Huyu anafanya ibada ambayo haina, anafanya ibada ambayo haina kweli haina elimu. Anakuja msikitini mapema, anawahi, tunamkuta sote, lakini anaswalia swala safu ya tatu au ya nne. Huyu anaifanya ibada ambayo haina. Angekuwa anajua angeswalia safu gani? Hili ni tatizo hili, hakuna kheri. Nimeleta huo msemo kwa sababu ndio kipengele cha kwanza kwenye mada yetu ya leo, umuhimu wa kuzijua haki za wazazi. Kuna umuhimu wa mambo 16. Hatujazungumzia haki za wazazi, hatujafika huko. Ya kwanza ni at-ta'limu wal-hirsu. At-ta'limu wal-hirsu. At-ta'limu wal-hirsu. Umuhimu wa kwanza ni kujifundisha, halafu uwe na pupa ya kufanya. At-ta'limu wal-hirsu. Kuna kisa cha yule Jurayj, alikuwa anaitwa na mama yake, njoo bana, yumo na swali. Anajiuliza, mama na sala kipi bora? Huyu alikuwa anafanya ibada isiyokuwa na elimu ndani yake. Angekuwa anaifanya ibada ambayo ina elimu ndani yake, angejiuliza swali moja tu, muda wa swala unataka kutoka na mama ananiita, niende ni swali? Hata unaswali fardhi, mama yako anakuita, ili mradi tu muda bado upo, unakata swala unaenda kwa mama yako. Kwa hiyo watu wengi hatuwafanyii wazazi haki kwa sababu wengi hatuzijui. Kwa hiyo kuna haja ya taalimu walhirsu. Ndiyo maana tukaleta somo kufundishana. Wako watu wana elimu kubwa sana, Na wamepiga picha na wazazi wao, lakini wamepiga picha hao watoto wakiwa na wazazi wao, mtoto kaweka mguu juu ya mguu mwingine. Unaweza kuwa na elimu lakini fahamu inatakiwa. Kwa hiyo umuhimu wa haki za wazazi, ya kwanza, sababu gani tumeleta atalimu?
At-ta'lim wal-hirf.
Tujifundishe. Hiyo ni umuhimu wa kwanza. Ya pili, sabilu, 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 sabilu min subulil janna, subulil janna, sabilu min subulil janna. Wazazi wawili ni nini?
Ni njia katika njia za kupeleka peponi.
Subulu, sabilu min, wazazi wawili ni njia miongoni mwa njia za mtu kwenda peponi. Wazazi hawa tunawaona hawa ni njia katika njia za kwenda peponi. Swala ni njia ya kwenda peponi. Saumu, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykum siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum. Na Mwenyezi Mungu anasema pepo uidati. Mungu anaposema la'allakum tattaquna, fungeni. Tafsiri nyepesi, fungeni ili tafsiri nyepesi, fungeni ili muingie peponi, kwa sababu janna uidati lilmuttaqina, pepo imeandaliwa kwa ajili ya nani? Sasa ufunge ili uwe mcha Mungu, manake ufanyeje? Uende peponi. Kwa hiyo mwezi wa Ramadhani ni sabilu min subulil janna, min subulil janna. Mwezi wa Ramadhani ni njia katika njia za kwenda wapi? Peponi. Nafikiria tunaelewana. Kwa hiyo wazazi ni njia katika njia za kwenda pepo. Kwa ni lazima uwatende kheri kwa sababu ni njia ya kupita. Na tena wazazi wamekaa vibaya, bora somo. Bora somo. Wazazi wamekaa vibaya. Ni nani kati yetu sisi ambaye amekuja duniani bila kupitia njia ya wazazi wake? Nani anyoshe mkono? Kati yetu anyoshe mkono. Mimi nimekuja duniani bila kupitia kwa wazazi. Nani? Imekaa vibaya hii. Imekaa vibaya. Wazazi ndio njia ya kuja duniani. Falyanzuri linsanu mimma khuliqa, khuliqa min ma'in dafiq yakhruju min baini sulbi wa taraibe. Unachanganywa kupitia wazazi, lakini isitoshe unapita kwenye njia ya mkojo wa baba yako na unapita kwenye njia ya mkojo wa mama yako, ndio uje duniani.
Sallu ala nabii.
Allahumma salli ala. Kwa ni lazima ujue haki za wazazi hawa. Umepita kwao kuja duniani, lakini hao hao ndio njia ya kwenda wapi? Peponi. Tumeelewaka? Tumeelewana eh? Ndio maana nikasema hatukuchukua ile aya hamalati ummuhu wahanan, lazima utaje hizo njia, anapitaje Ili mtoto kuzaliwa anatakiwa aseme. Ili mtoto atoke lazima kuna maneno anasema ndio atoke. Tukasema hizo aya ngumu, tukaziacha. Kwa hiyo umuhimu wa pili, kusoma haki za wazazi. Kuna umuhimu kuwajua wazazi kwa sababu wao ni njia katika njia za kwenda wapi? Peponi. Tutakuja kuona kule katika faida ya kuwatenda wema wazazi tukiwa uhai na salama. Katika faida ya kuwatenda wema uzazi kwa mtu atakayekosea, alafu akapatia kidogo na akawa anatakiwa aingie peponi, kakosea kuwatenda haki lakini akapatia kidogo, akatakiwa aingie peponi kwa sababu alikosea kidogo, ataisikia harufu ya pepo kutoka alipo yeye na pepo ilipo mwendo wa miaka 1000. Huyu ndio kafanya lakini kakosea. Aliyekosea kabisa. Ya tatu, kwa nini tunataka tusome haki za wazazi? Kwa nini? Kuna sababu gani? Sababu ya tatu, kuna umuhimu gani? Umuhimu wa tatu, ridha Allahi, ridha Allahi, ridha Allahi. Radhi ya Mwenyezi Mungu imekaa kwenye kuridhika wazazi. Wazazi ni ridhaa ya Allah. Kuna vitu Mwenyezi Mungu amevigawa duniani, viko duniani. Kama kwa mfano milango ya pepo iko duniani hapa hapa. Hapa ndio unaanza kuingia, halafu unapita kwenye korido unaingia peponi. Iko hapa hapa. Moja kati ya milango ya pepo ni wazazi wawili. Wazazi wawili ni babani min abwabil janna. Tutakuja kuona kule. Kuna vitu Mwenyezi Mungu vya akhera kaviweka duniani. Radhi kazileta duniani. Wazazi. Wazazi ni radhi ya Mungu. Kwa ni lazima kuwatendea haki. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema ridha Allahi fi ridhal walidain. Radhi ya Mwenyezi Mungu inapatikana baada ya kuridhia wa nani? Wazazi. Baada ya kuridhia wazazi ndio unapata kule. Wa sukhutullahi fi sukhutil walidain. Na ghadhabu za Mwenyezi Mungu za haraka zaidi zinapatikana kwa kukasirika wazazi. Kwa kuna umuhimu lazima tusome hili somo kwa sababu wazazi ni radhi za Allah. Sababu ya tatu, sababu ya nne au umuhimu wa nne, mahwu. Mahwu, mahwu, he ni mim he waw, mahwu lildhunubi, lildhunubi, lildhunubi. Ni kifuto kinachofuta madhambi. Hatuzungumzii faida za kuwatenda kheri wazazi, hata kama utachukua ukajua kwenye faida hizi ni sawa, lakini liko somo kule, faida za wazazi. Wazazi ni nini? Ni kifuto kinachofuta. Yuko mtu mmoja alifanya madhambi sana wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Rasulullah, nimekuja nimeangamia, Nionyeshe jinsi ya kutubu. Mtume sallallahu alayhi wasallam uliza, wazazi wako wako hai? Sema naam. Yuko mama yangu, babangu alishakufa. Akasema kamtende khairi huyo, tafutiwa madhambi yako. Kwa hiyo kuna madhambi mengine hahitaji istighfar. Kuna madhambi kwa istighfari hayafutwi, na kuna madhambi kwenye swala hayafutwi, na kuna hadithi hasa. Kuna hadithi Mtume anasema kuna madhambi hayafutwi isipokuwa kwa mtu kutafuta maisha, kuondoka kwenda kazini, kurudi nini, ile kinafuta madhambi. Kwa hiyo kuna umuhimu wa kuwafanyia wazazi kheri au hakuna? Upo. Upo. Mahu lildhunubi. Umuhimu wa tano. Umuhimu wa tano. Sababu ya tano ya umuhimu wa kuwafanyia kheri wazazi, adhukhuru. Adhukhru. Adhukhru. Adhukhru ni dhali khere. Dhukhru, akiba ya baadaye. Adhukhru, akiba ya baadaye. Ni akiba. Kuwafanyia wema wazazi unajiwekea akiba. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema hatokei mtu akawafanyia wema wazazi wake isipokuwa naye atafanyiwa wema na wanani? Na watoto wake. Lazima. Hata kama sio wote, una watatu wanne, lakini atatokea mtoto utaridhika kama ulimzaa mmoja. Ni akiba. Na yuko mama mmoja katika Banu Israila, alikuwa kila siku usiku anatandikwa na watoto wake, wanamtandika kisawasawa. Wanapita watu, nyinyi simameni, Anawaambia turkuhum, waacheni wanipige, kwa sababu hata mimi nilikuwa ninawapiga wazazi wangu. Kwa hiyo ukimfanya vibaya wazazi wako, umejiwekea akiba watoto wako, utakuja kupata na wewe cha mtema kuni. Kwa hiyo kuna umuhimu wa kuwafanyia wema wazazi. Hivyo mimi nilipata mtihani miaka ya nyuma, na nikawa ni lazima nihamishwe Mwanza. Mmoja kati ya wazazi wangu akasema, kama una baya unalifanya mpaka kwangu utatoka. Hivyo tu, waliotaka kunitoa wametoka, mimi nipo. Allah, kwa sababu dua ya mzazi kwa mtoto ni sawasawa na dua ya nini? Sawasawa na dua ya mtume kwa umati wake. Mpaka leo nipo. Na hiyo skendo alitokea mtu mmoja tu, sio Muislamu, hanijui, simjui. Akamwambia bosi, hii haiko hivyo, hii si haiko hivyo. Hivyo niko mpaka leo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Wazazi ni akiba. Ya sita, sababu ya sita ni kwa nini tunataka tusome haki za wazazi, adabu kwa wazazi. Kwa nini? Kwa sababu wazazi miftahul faraji, miftahul faraji. Usiandike miftahul farji, utakuwa unamleka matusi hapo. Miftahul faraji, Miftahu, ufunguo. Miftahu lfaraji, wazazi ni ufunguo wa faraja. Wewe ukiwa na matatizo sana, wewe ni wazazi tu. Na sisi tumeona mpaka baadhi ya watoto walienda kulia kwa wazazi wao, wazazi wakawatufia, basi bana, nimekusamehe hivyo. Kwa hiyo Mtume sasa atahangaika mpaka mzazi ataona utukufu wa Mtume swalla basi nikubali kwa utukufu wake, basi nimeamua kumsamehe. Samehe hapa, ulingano unatoka motoni kule, atolewe. Khashuna, utakuwa na maisha ya tabu duniani na akhera. Khashuna, sodiqu khashuna. Na hiyo katika kufa lazima ufe vibaya, kwa sababu utakufa bila shahada.
Khashuna kwa maana ya kifundo.
Khashuna yani ni dhiki na kupata baada ya mzazi kuwa ameghadhibika. Mzazi anakasirika, bana mimi basi bana pesa yako basi kula tu bana, miaka mitatu hujanitumia chochote, basi we basi inshallah kula tu bana, mimi nitaishi hivi hivi nitakavyoishi. Umeanguka. Hiyo ukimpekelea hata akiipokea mpaka awe amekutilia tena kauli nyingine ya kutengua ile. Tuangalie hapa. Waqada rabbuka an la ta'budu illa wa bil walidaini ihsanan. Imekuja ihsanan katika zile nguzo tatu za dini, alislam, halafu wal iman, halafu ihsanan. Mzazi anaingia humo katika arkanu dini. Ya mwisho tufungie leo, miftahu rizqi. Miftahu rizqi, miftahu rizqi. Wazazi ni nini? Alitokea mtu mmoja hivyo wakati wa Mtume swalla salam. Hivi visa navizungumza ni kwenye hivyo vitabu tulivyotaja, mtavikuta humo. Kaenda maisha yangu dhiki dhiki. Mtume swalla salam akamwambia, ahsin ila walidaika, fanya wema kwa nani? Basi. Na alikuwa afanye wema huyo kijana, kenda kwanza kuwatumikia na nini na nini, akafungukiwa. Na sisi tusisahau wazazi. Kuna kauli sio sahihi kwamba wazazi ni Mungu wa nani? Wa dunia. Sio sahihi. Lakini sahihi, wazazi wamepewa nafasi na Mungu katika dunia, wamepewa nafasi. Takuja kuangalia kule, mtu ambaye anawatenda vibaya wazazi wake katika hasara, siku ya Kiyama atafika hana swala hata moja. Mtume swalla salam asema, aqul walidaini la yaqbalu Allahu minhu sarfan wala adla, mwenye kuwaudhi wazazi wawili Mwenyezi Mungu hapokei sunna wala fardhi. Kwa hiyo kuna watu watafika Kiyama kule, ya Rabbi, mbona mimi thawabu za swala sizioni? Mungu atakwambia njia ya kusali ulikuwa huna, ulikuwa husali. Nilisali ya Rabbi, sema hazikufika, sikuziona, zinaziwiliwa. Mtu ambaye anauzi wazazi wake, swala yake hainuki zaidi ya shibri kwenye utosi, haipandi hapa, haipandi. Mungu anajua hiyo. Miftahu rizqi, wazazi ni funguo za riziki. Tunaishia hapo leo. Kwa hiyo sababu za umuhimu wa kusoma haki za wazazi A. Tukiwa hai na salama, kesho tutaendelea, tujitahidi kuzimaliza zote. Lakini darasa letu lina kanuni. Sisi hatusomi kumaliza, tunasoma Kuelewa ndio darasa letu. Hatusomi kumaliza sisi, tunasoma kuelewa. Kwa hiyo madarisi yako mengi kwenye YouTube, kwenye Instagram, kwenye nini, mashehe, nenda kule. Sisi tunasoma kuelewa. Wanasema shay'an fa shay'an tamlaul hibla, kidogo kidogo kinajaza kibaba. Tusikimbie tu hapa, tunaishia hapo. Allahu wa rasuluhu alam. Yahdikum Allahu wa yuslihu balakum. Tuna dakika 7.